Hello Ruth.
Yes.
Habari asubuhi.
Poa.
Umeamkaje?
Nimeamka salama.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu nikiwa na Tricky, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha.
Yes.
Bungoma kunasemaje? Ruth.
Yes.
Unatusikia vizuri?
Nakusikia sasa sahi.
Na uko mahali tunaweza ongea?
Ani niko mzuri.
Mimi naitwa MC Tricky. Niko na mwenzangu Mbaruk Mwalimu kutoka Radio Maisha.
Oh,
Ati oh. Umetukumbuka?
Umeamkaje Ruth?
Nimeamka poa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Bungoma kuko shwari?
Kuko salama kabisa.
Tumeona kesi yako, unasema KesiMashinani. Hatuelewani na mzee baada ya kifo cha mama, please mnisaidie.
So imehappen ni huyo mzee ni baba ya watoto.
Ni baba ya watoto.
Sasa tumekaa since 2009
Aha.
mpaka leo hii. Sasa mzee alikufa mwezi wa 4 tarehe 3.
Pole.
Okay, pole sana.
Sasa after kukufa ikakuwa ananiambia ana pesa niende mazishi ya madhe.
Okay.
Na baadaye nilikuwa ni contract yangu ilikuwa imeisha. So ikakuwa nimemtegemea nipee fare niende mazishi ya madhe.
Okay.
Sasa akaniambia ana, nikamwambia tuuze hata kondoo niende mazishi, akasema hapana. Nikamwambia tuuze mahindi, akasema hapana. Sasa nikashindwa nifanye nini na lazima niende mazishi ya madhe. Akaniambia aje, juu kuna corona, we wachana naye, we kaa tu. Mi nikasikia uchungu, nikaambia hapana, acha niambie brother yake nione ataniambia nini. Nikamwambia brother yake, wakachanga pesa nikaenda.
Okay.
Aya, sasa kwenda yeye akakuja. Sasa ile kukuja saa zile nimerudi sasa after mazishi, nikamuuliza kwani what happened, unaniambia huna pesa.
Ndio.
Baadaye anafanya kazi ya boda.
Uh-huh.
Sasa nikamwambia kwani kulienda aje na vyenye ulikuja naye ulitoa wapi na huku kuomba mtu? Akaniambia alikuwa na pesa kidogo lakini hapa anataka kutumia. Sasa nikaambia all along mother amekuwa mgonjwa, nikiambia kutumana hata sukari unasema ona, kumbe umekuwa ukinidanganya. Yeye anasema hapana. Sasa ile bado niko na ile uchungu, nikijaribu kumuuliza kitu anajaribu kunificha.
Okay.
Nikaambia sasa iko hivi, kuliko tusumbuane, mi naona tuko na watoto watatu.
Ndio.
Nikaambia mi naona heri niende nijipange juu imani maisha nimeisha na wewe. Naona ni kama umekuwa ukinificha kitu lakini hujakuwa ukiniambia. Akaniambia hapana, ni hiyo siku tu na iwezi rudia. Nikamwambia ni sawa, sasa fanya hivi, tumia fadhe basi hata 200 anunue sukari.
Okay.
Akaniambia hapana, si unajua sasa hii mambo ya corona mara sijui nini. Mimi nikamwambia itoshe. Sasa mimi nimeamua acha nitafute advice. It is either niwachane na yeye nijipange na hii watoto watatu ama sijui ninaweza fanya nini.
Ruth.
Yes.
Madhe alifariki lini?
Tarehe 3 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Na una miaka mingapi wewe?
34.
34. Na mzee wako?
Ako 41.
41. Mumeoana kutoka 209. Nikuulize Ruth.
Yeah.
Unashuku mzee wako mbali na kazi ya bodaboda kuna kazi nyingine anafanya?
Hana.
Ni kazi ya bodaboda. Na amekuwa hataki kukupatia pesa utume nyumbani kwa minajili ya kusaidia familia yako.
Hiyo ndio hataki.
Hiyo ndio hataki. Binafsi una kazi?
Ilikuwa contract ikaisha.
Ilikuwa contract ikaisha. Kwa hiyo unataka tukusaidie vipi asubuhi ya leo? Tumpigie mzee uweze kumweleza shida zako ama tufanyeje?
Hata ukimpigia mimi sitaki juu sasa siwezi muamini kwa chochote, unaona? Akiniambia kitu naambia, hata ukiniambia mimi najua ni uongo. Juu ile siku ameniambia ukweli akona pesa kidogo niliamini.
Okay.
Sasa sasa hata mkimpigia mimi hata akiniambia kitu naambia hatuta sita muamini.
Amekudanganya mara ngapi?
Imekuwa hiyo all along juu ningemwambia tuseme kama ninataka kufanya kitu naambia nilikuwa nataka tufuge kama kuku, naambia nisaidie kama 500 hivi ninunue hata kama ni kike mbili ama moja.
Ndio.
Ananiambia ana, mimi nanunua na naanza kuweka.
Unaeka.
Sasa shida ugonjwa ikikuja inamaliza.
Okay.
Sasa imekuwa hiyo, sina amani, simuamini. Hakuna kitu nasikia hata akiniambia, yaani sina ile upendo nilikuanga nayo.
Okay, nyumbani kwenu anajulikana?
Anajulikana, amekuwa kwa mara kadhaa.
Na kwao ushawaienda?
Niko anajua kwao.
Kwa hiyo mbali na hizi tabia alizonazo hakuna kitu chengine ambacho kinakufanya umshuku kwamba na huenda akawa na mwanamke mwingine nje?
Hana, si siku hiyo.
Mume wako ni mtu aina gani?
Si ni mkale.
Hivyo tu peke yake unaweza sema ni mtu aina gani, yani nikimaanisha ana tabia gani?
Sijui. Ni mpole yani.
Ehe.
Si wa kutamani wanawake, hiyo naweza sema.
Okay.
Shida tu ni hiyo uongo na kunificha vitu sasa.
So shida ni hiyo tu, uongo na kukuficha vitu.
Uongo tu.
Na unataka tukusaidie vipi mbali na kuzungumza naye ama kukupatia advice wewe binafsi kama mke wa mtu?
Mimi tu kenye nimeamua mpaka leo hii kuna kitu alikuwa ameniambia atafanya.
Naam. Mhm.
So mpaka leo hii hajafanya. Sasa mimi nikaambia maneno ya uongo mimi nimechoka naye. Tumekuwa tukiisha akiniitisha kitu anamwambia sina simu. Na tuseme chakula anapeana.
Okay.
Lakini usimuitishe pesa. Ukimuitisha pesa anakuambia hapo mimi sina. Wakati nilikuwa yake ni yake.
Pesa yake ni yake.
Wakati nilikuwa na pesa yangu sikuwa ninaona kama ni shida. Nilikuwa nafanya kila kitu ninaona ni mzuri. Lakini sasa yeye ukijaribu kumwambia jikoni kazi sasa iliisha, ukimuitisha anaambia si unajua mzuri sina. Sasa akijaribu kukuja nyumbani nikatoka, tulikuwa tunakaa town na yeye. After hiyo nikachana na hapo nikatoroka nikakimbia kwao.
Ruth analipa rent vizuri?
Yes. Rent alikuwa analipa.
Anashughulikia watoto inavyostahili? Kwa hiyo shida yako ni pesa tu kidogo za matumizi zako binafsi kama mwanamke, sio?
Ni hiyo tu.
Mbali na hiyo hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine.
Amekuwa hivi tangu muoane ama amebadilika juzi?
Tangu.
Okay, wacha namba yake ya simu umeituma hapa eh?
Eh.
Wacha tumtafute tuweze kuzungumza naye. Usikate simu, sawa mama?
Sawa.
Okay, sawa. Mzee anaitwaje?
Naitwa James.
James.
Hello.
Hello.
Yes.
James.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mmeamkaje Bungoma?
Nimeamka salama.
Muko salama? Umeenda kazini ama bado uko nyumbani?
Na niko tu.
Uko nyumbani. Sasa niko na mami kwa line.
Mhm.
Mke wako hapa Ruth angependa kuzungumza na wewe.
Mhm.
Yes.
Haya.
Hello.
Yeah.
Hello.
Poa.
Maamka.
Naamka poa.
Sasa nilikuwa nataka kujua kama utachange ama utabaki vile vile juu mimi nilikuwa nimekuambia kama ni mama nitaenda nijipange na hiyo watoto.
Inakuja weekend.
James.
Wewe umekuwa ukisema.
James. Hello.
Yeah. Yeah.
Nasemaje baba?
Yeah.
Shida inaweza kuwa nini pengine?
Hata sioni sasa ni shida.
Oh, kwa sababu mami ana complain hapa, anasema unafanya kila kitu perfect.
Eh. Uh-huh.
Ukiangalia maswala ya kushughulikia watoto wako watatu unawashughulikia. Ukiangalia maswala ya rent unalipa on time. Sasa anasema wakati mwingine akitaka kuangalia kabiashara kamoja kawili hivi, akwambia hata 500 tununue kuku, unampeleka hivi hivi.
Nitashughulika.
Utashughulika. Okay, sawa sawa ndugu yangu, ni hiyo tu, lakini anasema mbali na hiyo kila kitu kiko sawa.
Haya.
Okay, sawa sawa.
Okay.
O, unajua kwamba nataka kwenda?
Ameniambia.
Amekwambia na uka response yako ilikuwa ni gani?
Nilimwambia hapana.
Ulimwambia hapana. Ebu muongeleshe Ruth.
Yes.
Ongea na mzee, usitelekeze familia. Huyu ni mzee muungwana, ni mzee ambaye anashughulikia familia kila siku na kila mwezi. Usimwache wala msiachane. Ebu muongeleshe.
Hello.
Hello.
Mimi nataka tu niambie ile promising word yenye nitaona ama ile kitu utafanya ndo niamini umebadilika.
Tutapanga basi nikikuja.
Ati?
Tutapanga basi nikikuja. Kuone nini naweza fanya.
Mimi hata siwezi kuamini hiyo juu kila siku umekuwa ukinidanganya. Unaniambia utaongea na final hakuna kitu unaniambia.
Ruth, wacha kupeleka mzee mbio.
Yes.
Amesema anakuja kwa nyumba, wacha akuje muweze kuzungumza. Ni sawa? Ni sawa Ruth?
Advice mimi sijaridhika nayo.
Hujaridhika nayo, anakuja kwa nyumba muongee kama mtu na mke wake. James,
Sawa.
Yes.
si hivyo ndio umesema unaenda kwa nyumba muende muongee?
Eh.
Ama Ruth, wewe unatakaje mbali na mzee kuja kuzungumza?
Nenda?
Ni sawa.
Ni sawa. Amekubali kwamba atarekebisha na anakuja nyumbani muweze kuzungumza, mujue ni jinsi gani mnaweza kujisaidia kama familia.
Haya.
Ni sawa sawa?
Sawa.
James alivyoongea anaonekana ni mtu muungwana sana.
Vile umesikia tu, lakini najua mtu mwenye ukae na yeye huwezi jua kenye anafanya.
Anafanya nini mbali na kutokupatia pesa?
Wacha ikuwe hivyo tu.
Akuje muongee, si ndio? Okay, sawa sawa James.
Yes.
Ukipata time ndugu yangu ufika nyumbani muweze kuzungumza na mkeo, sawa?
Sawa.
Okay, sawa baba. Muwe na siku njema.
Haya. Haya.
Ama pengine kuna jambo ungependa kuzungumza?
Sina.
Mwambie tu kitu mkeo bwana.
Nakuja weekend na mimi nampenda, si ati niko na issue naye.
Okay. Manake anasema hajawahi kushuku na mwanamke mwingine, anajua wewe ni mwaminifu. Kwa hiyo kama unakwenda weekendi, nenda muweze kuzungumza, musuluhishe matatizo yenu, sawa?
Sawa. Sawa.
Okay, sawa. Muwe na siku njema.